Kwamba kwa upande wangu naona kwamba hii ni mambo ambayo ni EAC, ni vitu ambaye wanajaribu kuwekelea, kwa sababu wanaposema kwamba ule bwana wakati ule ambaye aliingia alikuwa ni kiasi ya pesa na wakati huo na kiasi ya pesa, na yeye pia ni mfanyabiashara, hiyo ni kitu ambaye haiwezi ku hold water, haiwezi kushikilia maji. Hiyo ni kitu ambaye inaonekana kwamba ni watu wako na shida na yeye ya kisiasa, kwa sababu ule bwana ya kwanza alielezea akiongea na sauti yake kwamba yeye hakuna mtoto anasomesha, watoto wake wote ni watu wazima ambao wanajitafutia na kufanya mambo zao. Ya pili, mke wake ni pasta, kiwango kwamba mke wake sadaka haiwezi hesabika leo imetoka ngapi na jana ilitoka ngapi. Hiyo na ni kitu ambayo iko katika tax. That means within a duration of 2 years inaweza kuwa imeinua uwezo ya bwanake. Neno la tatu, yeye mwenyewe ni mtu ambaye amekuwa akifanya biashara kwa muda mrefu. That means kwa hiyo muda wa miaka 2 anaweza kuwa imepata faida kulingana na vile ile biashara anayofanya, na kwa sababu amejulikana kama wale ambao alikuwa anakuja baada ya kuingia kama naibu wa rais, watu wengi walimjua. That means akienda kama ni hoteli, wengi wao wanatembelea kwake bila wasiwasi, kwa sababu wanaona kama ako secured. Kwa hivyo kupata hizo pesa si kazi ngumu within a duration of 2 years. Ile kitu ambaye wale anayesema ni corruption, ni lazima athibitishe ukweli. Hii kitu nimeifuatilia kwa makini, kwa sababu nilikuwa na interest ya kujua kwa kweli ni nini ambaye amesababisha wawe na matofauti baina yake na rais. Nimeona ile ilikuwa point clause 7 katika hizi clause 11, na nimeangalia nikaona kweli hiyo ni kitu ambaye huwezi thibitisha ukweli ameipata aje. One, yeye mwenyewe ni mkulima. Ya pili ni mfanyabiashara. Ya tatu bibi yake ni na alikuwa na pesa hapo awali. That means hiyo pesa kwa hiyo miaka inaweza zaa mpaka ikaribia hapo, ukichanganya kwa hizo vitu kadhaa ni ambayo nimetaja, wacha na zile ambaye sijataja, inawezekana. Simpendi kwa sababu mimi sikumpigia kura, ukweli sikumpigia kura, lakini tunasema kwamba mgala muue na haki mpe.